Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Alhamis ya Februari 22 mwezi wa pili mwaka 2024. Lakini kubwa la leo ni taarifa kuhusiana na michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup raundi ya tatu, ambapo leo imeweza kuchezeka mechi moja katika dimba la Azam Complex kule Chamazi, ambapo ni kati ya wenyeji wana lambalamba wakijiita timu bora. Hawa ni klabu ya Azam FC ambapo walikuwa wakicheza dhidi ya Green Warriors, ambapo waliweza kuwakaribisha Green Warriors, na inakumbukwa timu hii ya Green Warriors katika msimu uliopita michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation Cup waliweza kuwatoa mabingwa watetezi katika michuano hii ambao ni mnyama anayewika mwituni, huyu ni Simba Sports Club, waliweza kumtoa katika michuano hii katika hatua za mapema kabisa katika michuano hiyo ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini leo katika mechi hiyo ambayo imechezeka katika dimba la Azam Complex kule Chamazi, Azam FC wameweza kusimamisha mnara wa 5G katika michuano hiyo, huku wakienda sambamba na klabu ya Young Africans wakiwa ni timu ya pili kusimamisha mnara katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Kumbuka pia Young Africans walitoka kusimamisha mnara wao dhidi ya Polisi Tanzania kutoka kule mkoani Kilimanjaro, na leo Azam FC wameweza kusimamisha nao mnara wa 5G. Na katika upande wa magoli yote limeweza kufungwa na Idi Nado mnamo dakika ya 32, lakini Kipre Junior JR mnamo dakika 33 akaja akaandikia Azam FC goli la pili. Paulo Kiabu mnamo dakika ya 56 dakika 45 za kipindi cha pili akaja akaandikia Azam FC goli la tatu, na Abdul Suleiman Sopu mnamo dakika 65 akaja akaiandikia goli la nne, na goli la tano limeweza kufungwa na Ayubu Lianga mnamo dakika 83 dakika 45 za kipindi cha pili, na hivyo akaweza kufungua ukurasa wa mnara wa 5G kwa maana magoli 5-0 dhidi ya Green Warriors, huku Green Warriors wakiondoka wakiwa na vichwa chini, lakini pia na simanzi kitawala katika nyuso zao mara baada ya kuweza kulazimisha kuruhusu magoli matano katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Hii ni raundi ya tatu tunakumbukwa, hivyo Azam FC ameweza kujiweka nafasi nzuri katika hatua inayofuata katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Full time katika dimba la Azam Complex huku Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, Azam FC wameondoka na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya timu ya Green Warriors katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, ikikumbukwa ni katika mechi katika hatua ya raundi ya tatu. Mimi naitwa Official Moto Msanaji, ni follow kule Instagram kwa jina moja la Official Moto Msanaji, lakini pia nenda kule Instagram tu follow kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.